Naomba mtumie nafasi hii pia kujifunza mambo mengi. Mikataba. Jifunzeni mikataba, uandaaji wa mikataba, utunzaji wa mikataba na mambo mengi yanayofanana na hiyo mikataba, sababu watu wenyewe ndio hawa, na najua mikataba tukishaingia kule, watu wa manunuzi ndio tunaoitunza, watu wa manunuzi ndio tunatumia kutafsiri hii mikataba. Watu wa sheria wanatushauri kwa ajili ya vetting na vitu vingine, lakini kila kitu tunaangalia ninyi. Mkurugenzi mtendaji hapa amesema mambo ya weledi, mambo yote, na mimi naomba nikazie, naungana naye mkono na kukazia. Kusema kweli, kipengele cha mikataba kinaendana na mambo mengi ndani yake. Tuna hoja nyingi tunazozipata katika taasisi zetu, hoja za ukaguzi. Wakija wenzetu kutukagua, wanatukuta na hoja mengi mengi, hoja nyingine wala hazistahili kuwa hoja, lakini inawezekana ni weledi unapungua. Kwa hiyo tukajitahidi sana mafunzo haya tuyatumie vizuri sana. Tutakaporudi kwenye maeneo yetu, tuepuke kuzalisha hoja zisizokuwa na sababu eneo hili la manunuzi. Kwa tutumie hiyo nafasi kuzuia hoja, lakini inawezekana kwa sababu hapo amesema kuna wanaofanya shughuli hizi bila kusajiliwa, na wamesema kwamba ni kosa kisheria, kitaaluma. Hivi naomba niulize, sisi tulioko hapa wataalamu wangapi hawajasajiliwa? Naomba kuona mkono hivi, sio dhambi. Nimeona mmoja kama unarudi rudi unarudi kwenye sikio, kuna mkono kwa kule, ni mmoja tu. Ninyi wote mmesajiliwa? Mna uhakika?
Ndio.
Hongera. Maana yake kama mmesajiliwa, hatutegemei kuwepo na ukiukwaji wa mikataba, hatutegemei kuona hoja zisizokuwa na sababu, hatutegemei mfanye chini ya kiwango. Nataka tuone weledi wenu, maadili yenu, rushwa mnaikimbia na vitu vingi. Jamani, eneo hili linalalamikiwa kweli la manunuzi. Mimi nawaambia eneo hili serikali inaleta fedha nyingi kweli kweli, mabilioni ya fedha, lakini miradi mingine unaona inatekelezwa chini ya kiwango, lakini ukiwafuatilia kuna mkono wa mtu mtaalamu eneo la manunuzi. Uongo kweli? Uongo kweli? Eneo la manunuzi lina shida. Ukienda kwa chimba chimba makandarasi wanalalamika chini chini, tunabugudhiwa, sehemu fulani inarudi, sehemu fulani inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Sasa huo sio weledi hata kidogo, na kama ilivyo kawaida, eneo hili sio kuonea na aibu wala huruma, kwa sababu ukibainika unafanya hivyo, of course utalazimika kupisha, sio kuhamishwa, kupisha bila kuwa na aibu. Maanake unakuwa sasa kutosha katika hilo eneo, unadhulumu miradi ya watu kwa faida ya kizazi kingine mbele ya safari. Tufanye kazi kwa weledi. Maadili ni tatizo sana kwa jamii, lakini kwa watumishi pia. Mjitahidi sana.
Kupoteza muda sana, tuseme tu kwamba katika mafunzo haya pamoja na yale zile taratibu mtakazofundishana, ninawaombeni sana tuwe ambassadors wa kufanya kazi zetu kwa kutanguliza maadili na uzalendo wa nchi yetu. Inakuwa sometimes very embarrassing. Unaijua kabisa hii hela imekuja kwa ajili ya kujenga kituo cha afya ili mama zetu na dada zetu na binti zetu, wengine tushakuwa sasa na baba mkwe, mabinti zetu waende pale wapate huduma. Ile hela unaamua kuimega kwa kutumia ujanja. Kama mnavyosikia kuna baadhi ya juzi juzi watu wamekamatwa mpaka na wakandarasi wa zabuni, vitu kama hivyo. Haipendezi. Tunapokuwa watumishi wa umma tuko wachache, tunahudumia watu wengi. Kwa hiyo tutangulize sana maadili, hofu ya Mungu, tuwahudumie wale ambao tunatakiwa kuwahudumia ili waweze kupata stahiki zao kwa mujibu wa taratibu wa serikali yao. Kwa hiyo serikali inapokuwa imeahidi kitu, huduma mbalimbali, ili ziweze kupatikana zile huduma, tunawategemea ninyi. Tunaombeni sana muwe ni ambassadors walio wazuri. Lakini pia RAS, tumefanya ukaguzi hapa juzi juzi hapa mkoa wa Arusha. Mnalo changamoto kubwa la baadhi ya wafanyakazi kwenye vitengo vya ununuzi ambao wanafanya kazi hawajasajiliwa. Hii kwa kweli ni Ni uvunjaji wa sheria wa makusudi, kwa sababu kifungu cha 11 sheria namba 23 ya mwaka 2007 kinaeleza wazi kwamba ni marufuku kufanya kazi za ununuzi kama hujasajiliwa, na kanuni ya 85 tangazo la serikali 264 imeeleza wazi, ukifanya hivyo unamuingiza kwenye makosa mwajiri wako na unaweza ukapata matatizo. Kwa hiyo tunaomba sana hiyo changamoto iishe, na kwa bahati nzuri nasi uko hapa, watu hawa wote hapa walioko hapa ni wa kwako. Kwa hiyo haya mambo natoa masikitiko yangu mbele yako, maana yake ni kwamba ni message ambayo naituma alafu inakuwa delivered hapo instant delivery. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, bila kuwachelewesha, hasa kulingana na sheria iliyopo na majukumu yaliyoko mengi, niombe sasa kukukaribisha uweze kuongea na sisi, na sisi tuko tayari kwa kusikiliza.
Kwamba tuwashukuru kwa hili jambo ambalo mmeamua kutufanyia Arusha. Ni kama asante. Sasa kama asante, maana yake walengwa wasikilize kwa makini. Hii ni faida kwetu sisi watu wa Arusha, especially kwa umma, kwa kile ambacho mtakuwa mna doubt nacho, hapa ndio sehemu sahihi ya kupata clarifications, ili sisi kule mtupunguzie hoja za manunuzi. Niwatakie mafunzo mema na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kusema neno la shukurani, ninaomba tukushukuru sana kwa niaba ya mtendaji mkuu wa PSPTB, lakini kwa niaba ya wataalamu wote walioko hapa kutoka taasisi 22 na wote wamefika. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tukuhakikishie tu kwamba haya uliyoyasema yote tutayazingatia na watapata dozi nzuri. Masuala ya mikataba kesho ndo tutazungumzia vizuri sana. Kwa hiyo nikuhakikishie tu usiwe na wasiwasi, wataalamu wako kwenye mikono salama. Tunashukuru sana, tukutakie majukumu mema na Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza, uendelee pia kutupokea Arusha.
Catherine Mwamasage ni msimamizi wa kitengo cha ununuzi na ugavi TANAPA makao makuu. Leo tuko hapa kwenye semina PSPTB iliyoandaliwa na PSPTB kwa ajili ya maafisa ugavi tuliokuwepo mkoa wa Arusha. Kwa kifupi ni kujifunza sheria mpya ya ununuzi na ugavi ambayo matumizi yake yameanza kuanzia mwezi Juni. Katika hii sheria mpya ya ununuzi na ugavi inatuelekeza weledi na usimamizi wa fedha za serikali kwa kuhakikisha tunajiepusha na vitendo vya rushwa, pia matumizi ya mifumo ya kielektroniki ambayo imeweka uwazi mkubwa kwa ajili ya wazabuni mbalimbali kushiriki zabuni mbalimbali. Kilichoongelewa na katibu tawala mkoa ni amesisitiza taasisi kuacha ucheleweshaji wa manunuzi kwa kisingizio cha matumizi ya mfumo. Huu mfumo umeweka ili kurahisisha kazi za kiutendaji na kuonyesha accountability ya fedha za serikali. Changamoto ya mfumo wa awali ulikuwa haupo transparency, ambao ulikuwa unasababisha taarifa zikawa haziwafikii wahusika, na pia huu una ushirikishwaji wa watu wengi, na pia umetoa upendeleo kwa taasisi au wakandarasi wa ndani ambao wamepewa kipaumbele katika utekelezaji wa shughuli za ununuzi wa serikali. Matarajio yetu ni kufanya utekelezaji wa bajeti ambazo zinatengwa kwa kiasi kikubwa kwa uwazi zaidi na kuepusha masuala ya rushwa na matumizi mazuri ya fedha za serikali.